Kwanza, kumekuwa na baadhi ya mambo yasiyofaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini nadhani mmeona hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuna baadhi ya watu ambao wanatumia uhuru wao wa kujieleza vibaya na kuweza kumdhihaki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, nikiwa katibu mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana, naomba nitoe rai na nikemee vikali tabia baadhi ya makada wa vyama vya upinzani ambao wamejivika madaraka na kuamini wao ni kila kitu katika nchi hii. Lazima watambue mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano yupo katika mamlaka yake kikatiba na sio vinginevyo. Hivyo wana wajibu wa kumheshimu, wana wajibu wa kumtii, na tunawaonya wasiendelee na tabia hiyo, kwa sababu UVCCM Tanzania hatutavumilia udhalilishaji wa namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, juzi tumeona kuna kada mmoja wa chama fulani ametoka mahakamani baada ya kutenda makosa yake kipindi kilichopita, lakini baada ya kutoka ameenda kwenye mkutano ambao aliitishwa na mwenyekiti wa chama chake. Amezungumza kauli ambazo hazina uungwana, kauli za kukosa heshima kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini ameenda mbali zaidi, ametumia maneno ya dhihaka. Mtu aweze akasema huyo mama, huyo mama. Lazima rais wa Jamhuri ya Muungano atamkwe kwa heshima, lakini atamkwe kama katiba inavyoelekeza. Yule sio mama kama wanavyodhani, yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea lazima tuwaambie vyama vya upinzani, especially kinachoongozwa na mwenyekiti Mbowe, wajitathmini, hatutoweza kuvumilia mambo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lazima Watanzania waelewe, watu wanalilia katiba mpya, lakini swala la katiba ni swala linalohusu wananchi. Wananchi ndio ambao wanaamua katiba wanaoitaka. Sasa wasitumie madaraka yao vibaya ya kujimilikisha kwamba wao ndo wana hati miliki ya kuidai katiba kuliko Watanzania wote milioni 58. Jambo hilo lazima waliangalie vizuri na tuwaambie hakuna uhuru usio na mipaka. Kila mmoja aheshimu mamlaka iliyopo na kila mmoja ana wajibu wa kutunza amani ya nchi hii. Lakini sambamba na hilo, ndugu katibu mkuu, niseme jambo lingine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza anatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ya maendeleo ambayo inagusa wananchi wetu. Tumeona ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway inayogharimu zaidi ya trilioni 7 na bilioni 200. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa maji ambao utakwenda kuzalisha umeme megawati 2115, mradi unaogharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Lakini tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya zinazogharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, zipo takriban 99. Lakini tumeona namna ambavyo serikali inatekeleza masuala ya afya, masuala ya umeme, mikopo ya elimu ya juu. Lakini katika bajeti ambayo imesomwa tumeona serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyoweza kuwasaidia vijana kwa kupunguza faini kutoka 30,000 mpaka 10,000. Haya yote yanafanyika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Leo anapotokea mtu mmoja au kikundi cha watu ambacho kimetumwa au wamejituma kwenda kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, jambo hilo katibu mkuu tutalifumbia macho sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi.